Uhali gani ndugu mtazamaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV. Ninatumaini tena kwamba leo katika siku hii nyingine umeamka salama na unaendelea vizuri. Ninashukuru sana kuendelea kuwa na mimi katika chaneli yangu ya Musa Bigambo TV. Na kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tumekuwa tukikuletea vipindi mbalimbali vinavyohusu simulizi mbalimbali na pia zenye ambazo zinaonesha uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo leo nitaangazia makala yangu nyingine ya video inayoitwa Siri za Ndoa. Inaitwa Siri za Ndoa. Naomba ukae na mimi ewe mtazamaji au msikilizaji wa chaneli yangu hii pendwa ya Musa Bigambo TV. Ninakwambia la ya ngoma, ingia uicheze. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, unapoingia au kutufuatilia katika chaneli yetu ya Musa Bigambo TV, unaweza kutusaidia kwa kulike, kuview na kusubscribe channel hii, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki, naamini utafurahia mengi katika makala hii ya video yangu ya Siri za Ndoa. Wanasema la ya ngoma, ingia uicheze. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa chaneli hii, kwanza ndoa ni nini? Ndoa ni muunganyiko wa watu wawili wenye nia ya kuishi pamoja kwa maisha yao yote. Pia ni muungano wa malengo ya kujenga familia pamoja na kuiongoza kwa namna ambavyo itakuwa bora kwao kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Jamani, hata Biblia inasema ndoa ni muunganyiko wa mwanaume na mwanamke kuwa mwili mmoja, ikiwa na mtazamo wa kuonekana kwamba ni watu wawili. Misingi ya ndoa nyingi kuwa mbaya ni kwa sababu wengi wameanza vibaya. Narudia kwamba misingi ya ndoa nyingi sana katika familia nyingi au katika jamii zetu kuwa mbaya ni kwa sababu walianza vibaya. Kwa nini walianza vibaya? Utanisikiliza tu na utanielewa. Nipende kutangazia kwamba msichana mmoja ambaye aliwahi kusema kitu fulani kwamba ninaona ugumu katika mahusiano, ninaona ugumu katika ndoa yangu hapo mbeleni, ila Mwenyezi Mungu anisaidie. Msichana mmoja alisema hivyo. Jamani, hebu nikwambie, ewe kijana unanisikiliza, msichana unamtongoza asubuhi, lakini ikifika jioni tayari mko nyumba ya wageni. Kweli unafikiri hapo ndoa itakuwa? Lazima ufeli, lazima ufeli. Na pia nipende kuzungumzia kwamba siku moja niliwahi kuzungumza na jamaa mmoja, akaniambia siku hizi kupata chumba kwenye nyumba za wageni ni ngumu zaidi kuliko kupata mwanamke aliye bora. Sasa utanielewa tu taratibu. Ngoja nikwambie kitu. Mnapokuwa kwenye ndoa, ipo heshima kubwa sana katika jamii. Pia ndoa inakupa hadhi ya aina yake mbele za Mungu na katika jamii yako inayokuzunguka. Aidha, unapaswa kufahamu kuwa kuna faida kubwa sana, kuna faida nzuri na kede kede za kuoa mapema. Ndoa ni tamu bwana, asikwambie mtu. Tena ni la upate ndoa ukiwa kijana, nyumba ujenge ukiwa kijana, gari ununue ukiwa kijana, sio ndoa unaipata ukiwa babu bwana. Hebu nielewe hapa vizuri, nielewe tena kwa ukamilifu. Ndoa ni la ukiipata ukiwa kijana. Kila kitu utakachokifanya chenye mafanikio bado ukiwa kijana. Naamini utapenda, utayaona maisha ni kama tunda zuri la epo ambalo limekuwa likipendwa sana na watu wengi au watu wengi wa ulimwengu huu. Hepo linaonekana kama ni tunda ambalo linapendwa na watu wengi na limekuwa lina ladha nzuri, ambavyo kuwa hata mtu ukilila unaliona kwamba tunda hili kweli ni zuri. Faida ya kujenga maisha mapema ni kujipanga vizuri na kujenga familia yako iliyo bora zaidi. Ni furaha unapokuwa na watoto ambao ni kama wadogo zako.
Ninamaanisha kwamba ndoa ya mapema, ndoa ukiwa bado kijana mwenye nguvu, ndoa ukiwa bado ni kijana ambaye unaitumikia taifa lako, unaitumikia jamii yako kwa nguvu zote. Nikwambie, kuzaa ujanani ni raha zaidi kuliko ukizaa ukiwa na zaidi ya miaka 35. Jamani, hebu tuelewane vizuri. Ewe dada unanisikiliza, ewe kaka unanisikiliza, naomba ulielewe hili. Nakwambia ewe kijana wangu, usiogope kuoa mapema kwamba eti utapitwa na mambo mengi ya ujana. Hakika nakwambia sio kweli, nakwambia sio kweli. Mambo ya kujinafasi, tabia za kujinafasi bado zitaendelea kuwepo na zitakuwa ni za kiutu uzima, tena zenye heshima mbele, na fujo hazitakuwepo. Pia kuna tafiti nyingi sana za kisayansi zinasema watu wanaopata watoto wakiwa ni zaidi ya umri wa miaka 35 wanapata watoto wenye akili ndogo sana. Wanapata watoto ambao akili zao zimeduaa, haziwezi kufanya kazi. Wanakuwa ni watoto wasiojielewa, watoto wasioelewa darasani, watoto wenye fikra ndogo, watoto wenye uelewa mdogo. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza taifa lenye watoto ambao sio nguvu kazi, bali tutaongeza watoto ambao watakuwa ni mzigo katika taifa letu. Ukuzoea sana kuishi kisela au kubadili wanaume au wanawake kama nguo, mwishowe utakuwa huwezi tena kutulia. Na ndio hao hao baadhi yao wamekuwa wakiona hakuna haja tena ya kuona, hakuna haja ya kujenga ndoa, hakuna haja ya kuoana. Mwisho wake muda unawapita kama upepo. Jamani, jamii yangu, hebu tulinoti hili, hebu tulifikirie hili. Kuna wanaogopa kuwa ukiolewa wakiamini ni jela fulani. Yaani kuna watu wanaogopa kuoa mapema au kuolewa wakiamini ni jela, ni sawasawa wamefungwa mnyororo. Kumbe hilo sio kweli. Ukweli ni kwamba ukiwa kwenye mahusiano mkaelewana vizuri, mafanikio huwa ni makubwa sana, asikwambie mtu. Watu wengi wamefanikiwa sana kutokana na kwamba wamekuwa na mahusiano mazuri katika ndoa. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna siri kubwa nyingi sana katika ndoa. Siri hizo inaendelea kukupatia katika simulizi yangu hii au katika makala yangu hii ya siri za ndoa. Familia nyingi sasa hivi zimekuwa zikilia sana kutokana na kwamba wamekuwa wakipata changamoto, baba na mama kutokuelewana. Unakuta baba anafanya vitu visivyo na uhalali kwa mama. Baba, hebu bana tu wahudumie wake zetu katika familia zetu. Hebu tusiwe na ile tabia ya kutoka nje bana, wakati wewe upo kwenye ndoa, wakati mlifunga ndoa pamoja mkisema mtakuwa wote mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kwa nini baba wewe leo umsaliti mke wako? Na kwa nini mke wako wewe leo umsaliti mme wako? Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Hakuna familia nzuri sana na yenye mafanikio duniani hapa kama ile familia ambayo inafata misingi bora ya mahusiano. Unakuta kwenye familia baba unashindwa kumsurprise mke wako, unashindwa kumnunulia hata zawadi mbalimbali na kumletea. Unategemea upendo utaendelea hapo kweli? Mwanamke anakuomba hata hela ya sabuni unakataa, unasema hauna, unarudi usiku umelewa, unakuja ndani unasema kuna familia hapo. Hapana bwana, hauwezi kuendeleza familia. Wanawake pia tujaribu kuwaheshimu wanaume wetu. Tabia nyingine za kutoka nje sio nzuri. Hakikisha kwamba unamhudumia mume wako kwa sababu huo ndio ubavu wako. Hiyo ndio nguzo yako katika familia. Ukifanya hivyo, familia utaiona ni nzuri kabisa. Familia nyingi zimekuwa zikilia sana katika masuala ya kutokuelewana.